Kwa hiyo sisi tunakuja tunaifanyia. Kwa mfano sisi kazi yetu ni kufanya utafiti.
Yes.
Anapotupa kama hivyo ikaja kwetu au waziri mwenyewe akitupa, hatusemi tu kwamba tayari, tunaenda sasa chini kuanza kufanya utafiti ili kujiridhisha kuona kama ni kweli inatakiwa kubadilishwa au haitakiwi kubadilishwa.
Waziri mwenye dhamana.
Kwa hiyo recommendations zetu sisi tunazozitoa zinakuwa based kwenye utafiti. Na sisi kwenye utafiti tunaenda kwa wananchi, kwenye grassroots ambao ndio wenye sheria zao wenyewe.
Tafiti. Yeah. Wale ambao ndio walaji wa sheria, wenye sheria yao.
Tunawahoji, tunakutana nao, tunazungumza nao, wanatuambia hiki tunachokiona sisi tunadhani kingekuwa hivi.
Sawa, tukifanya
Hiki kwa hiyo sisi tunakuja kufanya, tunachukua maoni yao, tunayachakata, alafu tunafanya analysis, tunaweka mapendekezo based kwenye
maoni, pendekezo, zile tafiti mlioifanya na mrejesho ule wa kutoka kwa wananchi.
zile tafiti ambazo tumezifanya na mrejesho, kwamba sisi ripoti zetu ukiishika, maana yake inakuwa ina mrejesho wa wananchi, na ndio maana ukiangalia kwa mfano kama ripoti yetu naona chapter kwa mfano kama hii hapa imetoa legal recommendations.
Legal recommendation.
Kwa hiyo hizi zote hizi tumezichakata sisi kutokana na maoni ya wananchi. Kwa hiyo sheria inapokwenda kutungwa sasa, na lengo ni kwamba tusitunge sheria ambazo zitakaa kwa muda mfupi alafu zikaonekana hazina kazi, au kinachokwenda kukitunga hakina manufaa kwa wananchi, au wananchi hawakioni kama ni changamoto.
Kwa muda mfupi zikaonekana hazina kazi. Hiyo nayo ni changamoto nyingine. Hawakioni kama ni
Kwa hiyo sisi tunaenda kufanya hii utafiti ili kuhakikisha kwamba kinachoenda kutungwa, kinachokwenda kurecommend ni kile ambacho wananchi wao wameona kwamba hiki ndicho kinafaa, ni kile ambacho wataalamu pia pamoja na wananchi na wataalamu nao tunawapitia mbalimbali.
Kinafaa. Nao pamoja na wananchi, kuna wataalamu sasa wanawaambia pamoja na hili wazo ni zuri, lakini tukienda kwenye utekelezaji linaweza likatuletea mgogoro kama nchi, kwamba hili sasa.
Watekelezaji wa sheria nao tunawapitia kama kuna sheria fulani. Kwa hiyo tunatoa recommendations ambazo sasa zikija unazaa sheria, ili kusudi tusiwe na sheria ambazo zinakaa muda mfupi.
Je, kama Tume ya Marekebisho ya Sheria mmeshawahi kufikiria kuwa na utaratibu sasa wa kurudi kwa wale mlioenda kuwafanyia tafiti kuambia sisi tulichopeleka ni hiki, kwa sababu inawezekana mmekuja mkasema okay, hii jumuiya ya wafanyakazi, mkakutana na vile vyama vya wafanyakazi wakawaambia kwamba kwenye sheria ya kazi na mahusiano kazini, ile inaitwa ni Labor Employment and Labor Relation Act kama sikosei, kwenye umachinga wangu nimesha kukamatwa nikasaidiwa na hiyo, kuna changamoto hii na hii na hii.
Yes.
Nadhani pale mtaongea na wafanyakazi na vyama. Je, mmekuwa na platform ya kuwarudishia kwamba sisi tulicho recommend ni hiki na utekelezaji uko hivi, au huwa mkishachukua mnaondoka basi ikitokea tukakutana huko coincidentally ndio wakituuliza ilikuwaje tutawaambia?
Kwa mujibu wa utaratibu wetu wa utendaji kazi, tunapokwenda kufanya utafiti, tunaporudi sasa tukayachakata yale maoni ya watu, baada ya hapo huwa kuna process inaitwa validation.
Validation.
Kwa hiyo tunarudi tena baada ya kuandaa ile ripoti ghafi sasa, tunarudi kwa wale sasa tuliokwenda kukutana nao mara ya kwanza wakatupa maoni yao, mwambia jamani, yale mlioyatoa tumeyaweka katika mfumo huu wa kitaalamu, mnaweza mkaona tulivyoyaweka.
Ndio enda kukutana kaona tulivyoyaweka
Kwa hiyo wanayaona, wanayapitia. Wakishapitia tena tunarudi sasa tunaweka sawa kabla ya kwenda ukabidhi ripoti kwa mheshimiwa waziri.
kwa mwanasheria,
Kwa hiyo kwa swali lako ni kwamba kwa utaratibu wetu ni lazima tunapofanya utafiti turudi tuende kuwapa mrejesho, kuwaonyesha kwamba jamani, mlichokisema hatujabadilisha, hiki ndicho mlichokisema.
mrudi kuwapa mrejesho, kuwaonyesha hatujabadilisha, ila hata kama lugha mlioitumia sio hiyo, lakini msingi ni ule ule, ni ya kitaalamu.
Ya kitaalamu ya kitaalamu, lakini mlichokisema ninyi mlikuwa mnasema kitu hiki, na sasa ndicho tumekifanya, ndicho au kuna kingine tumeongeza au tumepunguza.
Ndio hiki hapa. Okay, tumekifanya, tumepunguza, na hata ikitokea tumepunguza, kuna sababu mnawapa
Ili kuna sababu, na tunawaambia kwamba tumepunguza hiki kwa sababu ya fulani au tumeongeza hiki kwa sababu fulani, lakini basis ya yale mliotuambia ndio hii ambayo ndio msingi, na sisi hatukutoka kwenye msingi.
kwa sababu.
Ili kusudi maana sheria ni za kwao.
Tume ya Marekebisho ya Sheria huwa imeshawahi kuhusishwa katika uandaaji wa sheria mpya yoyote, kwamba kuna tume waje nao watoe mawazo yao kwamba ili ikae kwa muda mrefu, kwa sababu kama ulivyosema sheria hatutungi ya siku tatu. Tunataka kuwa na kitu cha kuishi muda mrefu ili ambacho kitakata close hata tuna foresee future challenge, especially in legal. Kwenye ule mchakato wa kutunga sheria huo mnahusishwa au mnasubiri nyewe ikishaonekana kule haitendi kazi vizuri, sasa tuwarudishie wakatafute maoni?
Unajua, kwa mujibu wa sheria, ukisoma sheria yetu iliyoanzisha tume sura ya 171 inatutaka tume kuwa ndicho chombo cha kwanza cha marekebisho, kufanya sheria zote, kufanya marekebisho yote ya sheria za nchi hii ni tume ya kurekebisha sheria ili ziweze kuendana na wakati, lakini kutoa inconsistencies ambazo zinakuwa zinaonekana.
171 Na wakati uliopo
Kwa hiyo Almost sheria zote za nchi hii zinaanzia tume. Tume ndipo ndio source ya sheria zote zote ambazo utaziona kama unavyoona tulikwambia, tumehusika katika mabaraza ya ardhi, sheria za mambo ya disputes za ardhi, tumehusika katika mambo ya leba, tumehusika katika kufanya mchakato wa kule mawakili kwenda mpaka mahakama za mwanzo, Tumehusika mpaka ku masuala ya mabaraza ya kata sasa kuyabadilishia mfumo wa utendaji na mambo mengine kama.
Source Mahakama za mwanzo.
Kwa hiyo asilimia kubwa ya sheria za nchi hii zinapitia tume tangu tume ilipoanza kufanya kazi mwaka 1983.
83.
Yes.
Hatujazaliwa hii yenyewe tume ina exist.
Tume inaanza kufanya kazi na mpaka sasa hivi tumeshatoa taarifa zaidi ya 59 ambazo tumeshazitoa tukishauri serikali sasa iweze kurekebisha sheria mbalimbali
Kurekebisha sheria mbalimbali zile ambazo zinaonekana kwamba kwa wakati huu matumizi yake yanaweza yakawa zimepitwa au teknolojia nayo imebadilika,
zimepitwa na wakati, kwa sababu sasa hivi wakati uliopo teknolojia nayo imekuja, kwa hiyo kuna vitu vingine tutashindwa kuenda navyo, Makosa fulani yamekuwa persistent, na sisi tunapokuwa tunashauri, hatushauri kwenye njia ya kisheria peke yake, tunashauri pia hata kwenye njia ya kiutawala, kwa sababu unaweza ukadhani tatizo fulani inaweza kaondolewa na sheria, kumbe sio.
tutashindwa kuendana nayo. Kijamii, kiutawala. Kumbe sio, ni kweli, ni kweli.
Kumbe sio. Tatizo hilo unaweza kukuta wakati mwingine inaondolewa na elimu tu.
Elimu.
Kwa hiyo tunashauri hata kwenye mambo ya kiutawala zaidi kwamba inapo ili pamoja na kwamba kosa hili lipo na adhabu yake ni kubwa, lakini inaonekana kumbe adhabu sio suluhisho, eh? Sio suluhisho. Kwa hiyo tukifanya kitu fulani na kitu fulani tunaweza tukawa tumeondoa hilo tatizo.
Hivi kwa mfano